Ladies the gentlemen, karibu sana kwenye ulimwengu wa burudani. Leo ni first time msanuaji kuonekana kwenye kamera za Alobo Vibes TV. E bana, mbele ya kamera zetu nakuletea new artist from Kirui Bithoshi, Izzashine. Tunapiga na story uweze kujua mengi usiyojua kumuhusu, maana nahisi ni first time sisi kumuona, kwa tunaishi naye kwa muda hapa ili uweze kujua nini kilichojiri huko Kirui hadi akawa msanii wao. E bana, ni aje?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unyama ni mwingi.
Unyama ni mwingi kaka.
Dua duara.
Ile ile babu.
Iza kama Iza.
Yeah.
Ah, bwana karibu sana kwenye kamera za Alobo bwana.
Asante sana bro.
First time ningependa nijue kwanza Izzashine. Hilo jina lilikuja vipi mpaka ukaitwa hilo jina?
Izzashine ni jina ambalo limetokea na jina langu. Yeah, mimi naitwa Isaac. So nikachukua I na Z na A alafu ndo ikawa Iza. Kwa hiyo nikachukua na Shine kwa sababu ya kupendeza. Si unaelewa mambo ya kupendeza. Yeah.
Ni kushine aidha ambayo ameshine.
Yeah.
Umetisha sana.
Yeah.
So kiuhalisia unaitwa Isaac nani? Labda tungependa kujua.
Ah, majina uhalisia kabisa ni jina fulani hivi. Kama mboga za majani babu. Mimi naitwa Atondo Msebengi wa Tata.
Mwanangu umetisha. Atondo ambaye leo ni Iza.
Yeah.
Bana, niseme tu asante sana kuonekana kwenye kamera za Alobo, na ningependa kujua short story yako, yani ya maisha yako ya muziki ilikuwa vipi, umetoka wapi mpaka umefikia hapa ulipo leo?
Da. Mi story yangu ya maisha ni ndefu sana ise. Yeah, ni ndefu sana. Lakini yani sijui nisimulie vipi maana nimepambana sana bro. Nimepambana sana lakini sikuona, yani sijakata tamaa ya kupambana, yani unaelewa eh? Kwa sababu nikiangalia nimepitia mambo mengi sana, mengi sana yani kwenye mziki. Ya, nilikuwa na bosi wangu alikuwa ananidhamini. Ya, nilikuwa nafanya music. Tulikuwa kama group ilikuwa inaitwa sijui club. Ndio tulikuwa tunafanya kazi. Niliwahi kufanya ngoma mpaka na zaidi. Ya, ma studio mengi tu ya town nilikuwa naingia. Ya, ndio hivyo. Wakina Baba Levo wanangu wale. Lakini ndio hivyo, si unajua.
Sasa ningependa nijue, yani umesema umetoka mbali na ni kweli kila maisha lazima yana historia. Sawa? Zaidi sana maisha ya muziki lazima yanakuwa na historia fulani ambayo inakuwa na utata, mara nyingi inakuwa ni hivyo. Kwa upande wako ulianza muziki lini na ilikuwa vipi hadi ukagundua kwamba mimi naweza kuimba?
Mi watu ambao waligundua mi najua kuimba. Kwanza mi nilikuwa dancer. Nilikuwa dancer. Shemeji yangu fulani hivi alikujaga, ilikuwa sijui 2012, 12, shemeji yangu akaja huku kututembelea, alikuwa anaishi Dar. Akaona ninavyocheza, akasema wewe mbona unaweza ukaenda sijui kwenye mashindano sijui ya nini nini kudensi na ukashinda. Ah, mimi sikuvichukulia maanani, si unajua tena nilikuwa bado nasoma nini. Lakini kuna kipindi fulani hivi nikashindwa na shule. Shule ikanishinda, sijui ndo mziki ndo linikaa sana kichwani, ila nilikuwa naimba imba, yani naimba imba nyimbo za watu nini na kukalili kalili. Nakumbuka nyimbo ambayo nilikuwa napenda kuimba sana ni Nitarejea ya Diamond. Ya, nilikuwa naipenda sana, nilikuwa naimba sana. So nikiimba vile watu wananiambia, ah, mwanangu mbona wewe kama unajua? Wakawa wananisupport hivyo sijui nini nini. Nikatokea nimeacha shule, nikaenda kwa bla zangu Mwanza, nilivyorudi tena kule kule walikuwa wananiambia najua kuimba. 2016 nikaenda Dar es Salaam. Dar es Salaam sasa ndo kulianza safari yangu ya muziki.
2016. Tuseme rasmi kabisa 2016 hapo ndo kaingia kwenye entertainment ya muziki.
Yeah.
Ukiwa kama vile mwimbaji yani.
Yani ndo nilijigundua na nikajiamini kwamba mimi nina kipaji cha kuimba. Lakini mwanzo sana nilikuwa siwezi kuandika. Kwa sababu nilikuwa naimba imba tu nyimbo za watu. Mshikaji wangu fulani hivi anaitwa Idi ndo alisikiaga ninavyoimba akaniambia, mbona mwanangu wewe kama unaweza? Naweza nikakucholea ngoma ukafanya. Akasema fresh nicholee. Akanicholea ngoma.
Nikajifunza funza, nikajifunza, nikajifunza, nikaikalili. Nikawa napita nayo mle mle, lakini sasa kipengele ilikuwa hela ya kurekodi, si unajua tena. Kwa hiyo ikawa ipo tu kichwani yani. Kwa 2018 mwezi wa 11 nikarudi nyumbani, nikaendaga Kigoma 2019. Sasa huko ndo nikaenda kuirekodi sasa ile ngoma. Maana nilikuwa
Kidogo hapo kibunda tayari kimekaa.
hapo sasa nilikuwa na vipengele nini, nimejaa. Kwa ndo hivyo, na nilikuwa na mshikaji wangu alivyosikia akanisapoti, tukafungua mpaka kundi sijui la kudansi ya town pale Kigoma, tukawa tuna dansi, mimi huko naimba. Nikarekodi ngoma ya kwanza, producer alizingua. Nikaanza sasa kuandika na mimi sasa kwangu. Yani nikashangaa tu kitu kimekuja automatically.
Na huo wimbo wako wa kwanza kurekodi ulikuwa unaitwaje na ulikuwa na ujumbe gani?
Ule ulikuwa na ujumbe wa maisha.
Okay, umesema kwamba wimbo ulikuwa unazungumzia maisha, namna kutoboa nini, vitu kama na hivyo, sawa. Kwa nini wasanii wengi au watu wengi ambao wanaingia kwenye tasnia ya muziki ila wakianza tu wanaanza na kutupa nyimbo ambazo zinahusiana na maisha maisha, hizo idea za maisha maisha, sijui kutafuta, kupata, kukosa nini. Unahisi ni kwa nini wewe kwa upande wako?
Ya, unajua mimi ngoma kwanza niloimba ni ya kumwambia mtu kwamba asikate tamaa. Umeelewa? Asikate tamaa. So ni njia mojawapo kama ya kuelimisha jamii, unaelewa? Na kitu kingine tena, wasanii wengi wanafanya hivyo kwa sababu gani? Unajua sisi tunakuwa hatuna imani na mziki, kama unaweza ukatufikisha wapi, ukatufikisha mbali na tukawa tunaishi kwa sababu ya mziki, tukanunua magari kwa sababu ya mziki. Yeah, kwa hivyo vitu vinakuja kama automatically. Kuna wengi tu wanaingia kwenye mziki kwa sababu labda unakuta ile ana vipengele sijui nini. Kwa zile feeling za kukosa hela sijui nini. Na hisi wewe mwenyewe ishawahi kukutokea, yani umeachwa na mchumba, yani lazima uwe unasikiliza vile vinyimbo.
Yaani kuachwa lazima usikilize nyimbo za kukufariji.
Sasa kama una vipengele ndugu yangu, lazima utaandika idea hizo za nanili za kuteseka teseka sijui nini. Lakini ukishajipata unahamia kwenye mapenzi, unahamia na sehemu zingine.
Sawa bana, tumeshukuru sana. Umesema kwamba ulianza, tumeweza kusikiliza ulikotoka, ulikuwa dancer, ukaenda Bongo, ukaenda Mwanza, mwana akakustua, unajua, mwana akakuandikia. Sawa. Leo tuko hapa Kiriwi Bisoshi. Una feel vipi kwanza kuwepo Kiriwi?
Mimi na feel happy sana kwa sababu unajua crew zote ambazo nishawahi kukutana nazo, ya hakuna crew ambayo nimekubali kama hii, kwa sababu ni crew ambayo ina upendo. Ya, alafu jambo likiwa la kwangu ni letu sote. Yaani hatuna ile sijui mivimbo, yani kuvimbiana sisi kwa sisi, hamna kitu kama hicho. So najifeel happy sana. Yeah.
Unasema kwamba hamna ile mivimbo mara nini mara zile. Kuna wana washakuwepo hapa na wakaondoka. Sawa. Kwa maisha ambayo unayaona wewe, unahisi ni kitu gani ambacho labda kiliwashinda hadi wakaondoka kulingana na maisha ambayo umeshaishi hapa? Maana nahisi hadi ngoma ushatoa.
Bro, ndo kama kile nilichokuambia, yani kila mtu huwa na malengo yake kwenye mziki. Unaelewa? Kuna watu wanafanya mziki tu ili apate mademu. Unaelewa hicho kitu? Alafu akikutana na mtu ambaye yupo serious na mziki, lazima atamind. Umeelewa? Kwa sababu mimi siwezi nikapenda muda wangu mimi wa mazoezi, labda twende eti sijui, au mimi nimefika kwenye mazoezi mapema, labda mimi ndo mwalimu nasimamia yani labda mazoezi. Alafu wewe unakuwa utokei. Unakuta na wiki kabisa unamaliza utokei, si unaelewa? Sasa hiyo inakuwa ni kipengele kwa sababu wewe unajifanya, yani unajikuta unafanya kazi bure, hauwezi ukafanya mazoezi, yani crew ni ya watu 10 alafu mnafanya watu watatu kila siku. Inakuwa inaboa. Au kwenye kwa sababu sisi tukiwa tunashuti lazima sisi wote tuwepo. Tukiwa kwenye sherehe lazima sisi wote tuwepo. Yani labda tujitokee, labda una emergency na hiyo lazima utoe taarifa. Umeelewa? Sasa ndo hivyo, yani watu wengi wanajichanganya sana. Unakuta wanaweka music kama sehemu yake ya kutafutia nini? Mademu. Au apate zake tu hela yake ya kulewa. Anaishi zake mjini. Umeelewa?
Turudi nyuma sasa kwenye Kiriwi yenyewe sasa. Unaona? Ilikuwa vipi yani hadi ukajikuta umeingia Kiriwi? Walikushtua au mwenyewe ulikuja ukaomba Nyago mwanangu, moja mbili tatu hapa sielewi mazingira ya muziki amenibana. Kwa upande wangu jaribu kuangalizia mdogo wako nini mazingira yaeleweke. Yani ilikuwa vipi hadi ukajikuta umekuwa Kiriwi Bisoshi?
Ya, kwanza kizuri cha Kiriwi, yeye ndo anamtafuta mtu. Kwanza bidii yako, yani kiufupi, kwanza bidii yako, yani yeye mwenyewe atakuona bidii. Akiona tu bidii zako anaona huyu tunaweza tukakaa naye. Umeelewa? Lakini mimi na yeye tulikutana studio. Tuliwahi kukutana studio. Ya, tulikutana studio, mimi nilikuwa na rekodi ngoma yangu ilikuwa inaitwa Beach Boy. Nilivyokuwa na rekodi ile ngoma na yeye alikuwa amekuja, sijui ndo kipindi kile cha Mwana Fizi. Alikuwa amekuja pale naye kufanya ngoma zake zile nanili, anakuja kurekebisha rekebisha ile
Ilikuwa ni studio gani hiyo?
kwa Alex Sound. Akaja kurekebisha. Sasa akawa ananiomba nini? Akawa ananiomba labda yeye amalize jambo lake, alafu kwa sababu mimi ndo nilikuwa nimemtangulia. Akawa ananiomba amalize jambo lake. Ya.
Wewe malize nyuma.
Yani mimi ndo nifate. Sasa mimi unajua mimi nilikuwa naambiwa maneno mengi, mwana anavimba sijui nini. Lakini mimi nilimuona kama msela tu fresh unyama, si unaelewa? Nikamwambia haina noma, na mimi natokeaga, yani kuna kipindi unakuta umebanwa, bosi ashakupigia simu nyingi, si unaelewa ile? Nikampisha jamaa akaenda. Sasa yani toka siku ile akawa ananiita Beach Boy, Beach Boy, Beach Boy. Kwa hiyo tukikutana mtaani ananiita Beach Boy. Sasa kuna kipindi fulani mimi nilikuwa na mke bana, mke akatokaga kwao. Alafu nikawa sielewi yani, umeelewa? Nikawa kama nina ma stress fulani. Kwa hiyo tukikutana naye ananiambia, wewe mbona sikuelewi wewe? Mbona unakuwa kama mnyonge mnyonge, sikuelewi. Mimi nikamwambia hapana, shemeji yako aishaondokaga bana, sijui nini. Na unajua si wasanii sehemu yetu kubwa sana ya kukaa inakuwaga labda studio, umeelewa? Siwezi nikakaa nyumbani nitakuwa yani, unajua watu wanaotaka kujinyonga siku zote huwa wapo chumbani peke yao. Naweza nikakaa chumbani mwenyewe huku mafeeling yanakuja kujinyonga, anakuja kujinyonga bure. So bora niende nipoteze poteze muda. So ndo akaniambia, kumbe ndo hivyo mwanangu. Basi wewe unakuja mazoezini pale. Nikawa nakuja mazoezini, nilikuwa na bosi wangu. Mimi nikamwambia nimependa crew yenu, so natamani na mimi nije niwe mmoja wapo, lakini nataka tuwe kama mapartner. Tuwe kama mapartner. Yeah. Umo umo tulivyoingia kwenye upartner, lakini ikatokea yani ndio hivyo tu, yani damu zetu mimi, yani damu yangu na kwake vikaendana.
Ndana. Maliza nini mwenyewe?
Tukaingia kazini na tukaanza kufanya kazi, tukafanya ngoma ya kwanza ilikuwa Maboru, tukaua.
Kwa ukajikuta automatically umeingia kwenye tasnia hiyo na umeingia kwenye tuseme kwenye Kiriwi moja kwa moja.
Ndo nilivyoingia hivyo.
Sawa. Umezungumzia Maboro hapo. Uliimba mle ndani?
Mimi nimeimba mle.
Na kwenye video ulionekana?
Kwenye video nipo ndio.
Njema sana. Kwa tuseme ile ndio ilikuwa track ya kwanza kabisa kuonekana kwenye Grand Music. Hii Kiriwi.
Ndo ilikuwa ngoma yangu ya kwanza kwanza.
Track yako ya pili inaitwa?
Ngoma ya pili ilikuwa ya watoto wakubwa.
Na hii hapa imetoka jana jana inaitwaje?
Kuna nyingine ilikuwa ni rumba. Rumba fulani hivi ya leo.
Yaani hii ambayo imetoka jana jana hapa, hii ya mwisho.
Ya kwangu inaitwa Jirani.
Jirani kafanyaje?
Jirani mwanangu.
Jirani akafanyaje? Jirani mieyusho au?
Jirani ni mieyusho ndugu yangu. Yaani ukiangalia asilimia kubwa sana majirani zetu wanatuharibia ndoa zetu ndugu yangu. So kile ni kitu ambacho kilikuja tu kwenye feeling. Yaani vitu ambavyo vilinitokea ndo nikachora ngoma kama vile yani ya jirani kazingua sijui nini, si unajua?
Kwa tuseme ule uhalisia wa jirani ni wa mama ambao ulipitia kwenye maisha yako.
Yeah.
Okay. Una ujumbe gani wa kumwachia jirani yako wewe?
Jirani.
Ukiwa hapa Alobo Vibe.
Jirani kuna neno pale. Nilimwimbia bokonda bwane wasobe anya itenda mangalola ake anywa wafurahi byanjika boshikana. Yaani nilimwachia kitendawili, lakini suni nataka niachie tena ngoma nyingine sasa.
Ambayo itafungua mambo yote.
Ambayo itafungua sasa. Yaani hiyo ndio itakuwa hatari.
Sawa bwana, mziki una vita. Tunajua hiyo mziki ni kazi moja ambayo inaomba upambanaji mwingi sana. Yaani upambane kabisa. Ah? Umejipanga vipi kwa vita ya mziki hapa nyumbani? Maana kuna hizi na zile, mara huyu na yule, sawa. Najua mkuu wako, CEO wako Nyago ana maadui wengi pia na marafiki wengi kwenye mziki huu. Sawa. Inaweza katokea wale maadui zake wakawa pia maadui zako. Kulingana na wewe uko naye na ukaribu na mnafanya kazi pamoja. Sawa. Umejipangaje kwenye hilo swala wewe kama wewe kulingana na mziki hapa nyumbani?
Kwanza mimi cha kwanza siwezi nikazingatia hivyo sana. Yaani mi kwanza utakavyokuja kwangu na ndo nitakavyokupokea, umeelewa eh? Kama yeye ataona sijui ile bifu ya yeye na CEO wangu ndo na mimi asiniongeleshe au anichukulie sijui kama CEO wangu. Mi fresh tu unyama, kwa sababu mi napambania kombe langu. Na mtu ambaye ananifanya mi nisimame ni yule pale CEO. Umeelewa? Lazima uwe na kiongozi, hata shule si kuna kuaga mwalimu.
Alafu kuna kwa class leader.
Yani kuna vipengele, si unaelewa? Kuna kutoka huyu, kutoka huyu, yani tupo kama vidole. Ndo hivyo, kwa hiyo lazima nimzingatie. Siwezi nikasema eti sijui nianze kumsnitch wala nini. A. Mimi akija vizuri, haya tunaishi naye fresh tu. Kama hata kuwa naongea naye, mimi nitaongea naye tu, tutasalimiana fresh fresh, lakini akianza usnitch wake, mimi namkataa. Namkataa. Ah, babu mimi namkataa. Sasa mwanangu unamfanyia mimi mwanangu, unajua sisi ni wauni, alafu wauni hatunaga hizo yani. Wauni sio wanafiki.
Kuna mwanangu fulani hivi anaitwa Mr 911, sawa? Jamaa alinipa swali moja hapa akasema kwamba natakiwa nikuulize hili swali. Sawa, kwa sababu inavyoonekana mziki hapa nyumbani umeshuka kidogo. Sio sana kivile lakini umeshuka. Licha watu wanajaribu kupambana nini ili upande au uende juu, lakini inakuwa ni ngumu upande mmoja au mwingine. Akanipa ile swali nikuulize wewe. Tutegemee nini kutoka kwako kwenye muziki hapa nyumbani? Yaani tutegemee matunda gani au vitu gani au mawe gani kutoka kwako wewe? Izzashine. Hiyo ni kwa niaba ya Mr 9.
Mi magoma tu, magoma kwa sababu mi yani nahisi hata yani majirani zake na CEO nahisi wananionaga. Yani muda wote mi huwa nipo kwa CEO. Yani muda mchache sana nakuwa nafanya maisha. Si unajua kuna ile maisha yako ya private nini, lakini muda mwingi sana nafikiria music. Umesikia? Na hata ukisikia voko zangu mle ni voko fulani tumeimba kibembe, lakini huwezi ukaelewa kama ni kibembe. Umeelewa? Kwa hiyo ndo hivyo, ndo kama hivyo. Yani yeye ategemee mziki mzuri kwa sababu mimi ni mpambanaji na napambana na atapata kitu kizuri sana. Soon tu, sio muda mrefu nitaachia tena kazi nyingine.
Jirani ilifunga mwaka au ilifungua mwaka?
Jirani ilifungua mwaka.
Na baada ya Jirani tutegemee track la aina gani hivi?
Ni goma fulani hivi la kubembeleza. Sio la kubembeleza lakini mpenzi. Ni la historia tu ya maisha. Yaani kama mtu fulani ambaye analalamika yani.
Kulingana na kazi zako ambazo unazifanya vile zinavyokwenda, sawa. Kuna wana tayari hao wasanii wengine washakucheki bana au kumcheki CEO, oya, oh mwanao tunataka tufanye naye kazi nini kama collaboration. Nani huyo?
Anaitwa Bin Lambert. Sema yeye aliomba remix. Remix ya ile ngoma yetu ile nanili jirani.
Labda ili mtu aje sasa kwako, yani ili akupate wewe kufanya na wewe ngoma kulingana na uongozi ambao uko nao sasa hivi ambao umekusimamia. Anatakiwa apitie mchakato gani au apitie njia gani ili kuja kutusua hilo swala kuweza kulifanikisha?
Si mmoja kwa CEO.
Alafu kibunda kama kiasi gani hapa ili ipatikane hiyo ya collaboration?
Kibunda mwanangu anaijua ni CEO.
Hiyo ni siri ya familia.
Kwa sababu pale si unajua lazima asilimia. Kwa hiyo ndo anajua asilimia zangu zitakuwa hivi, za kwake nitampa hivi, si unaelewa? Yeah.
Tumalize hili hapa, nasi tumetoka mbali na tuka tulifunge hili hapa. Una kipi cha kuambia mashabiki zako, pia wapenzi watazamaji wa Alobo Vibe ambao wanakutizama kupitia Alobo Vibe TV?
Ya kitu kikubwa cha kuambia ni kwamba wawe macho muda wote. Ya tunawapenda na lazima tuwafurahishe, na nashukuru Mungu Bobo Kamaliza mchezo. Kaambia aishawaambia tayari ono mwa
Wewe ndo unajua sasa, wewe ndo malizie.
ono mwa lazima nie Bulaya. Ono mwa lazima ninyatele mtukali. Yani kama mwaka wa mafanikio ndo mwaka wetu wa mafanikio. Yeah. Kwa huu mwaka lazima ngoma zi, yani bampa tu bampa. Yeah.
Asante sana kwa muda wako mzee.
Asante.
Ladies and gentlemen, tumefika mwisho wa hili hapo. Ulikuwa nami msanuaji pamoja na Idha Shadhi kwenye kamera za Alobo Vibe. Anakuambia jirani mbaya, jirani jirani, mtu mbadi huyo. Behind the camera 911. Asante sana kwa muda wako.